Ukweli gani afande?
Sikia. Utatuambia. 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 Fanya kazi.
Afande, nilishazungumza ukweli afande. Mbona mnashindwa kunielewa ndugu zangu? Eh?
Ya hivi.
Afande, nilishazungumza ukweli afande.
Utasema?
Hapana, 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 nilishazungumza ukweli please, naombeni.
Wema,
Utatuambia.
Afande, nilishazungumza ukweli, naombeni mnisamehe afande,
kumbe wakati mwingine unaponza.
Wewe fanya kazi.
please.
Oh, hatia sina, sina, hatia sina, sina, hatia
Afande, please. Please afande, nilishazungumza ukweli ndugu zangu, mnanionea.
Chezea.
hatia
Mnanionea ndugu zangu, mimi sina hatia yoyote. Sijaua mimi afande, please, sijaua.
hatia hatia
Mnanionea bure tu. Mnanionea ndugu zangu, nilishazungumza ukweli wote, mnataka nizungumze ukweli gani?
Sikiliza vizuri. Sikia. Wewe unatuchezea. Sasa tukuonyeshe sisi tuna mamlaka, eh? Sisi ni jeshi la polisi. Utaishia kifungoni ndani gerezani.
Afande please, please afande, mimi nilishazungumza ukweli, mnanionea. Mnanionea, nilishazungumza ukweli wote.
Sio kila anayehukumiwa anakosa,
Sijaua mimi afande, mnanionea. Mngefanya kwanza uchunguzi mzuri.
Nisikilize.
una anajikuta anabeba kosa ambalo silo lake.
Utakapozungumza ukweli ndo salama yako. Lakini tunakuambia hivi, utaenda jela.
Nana kuelewe kweli, ng'ombe wa
Utaozea jela.
Afande, bila familia afande.
masikini hazai.
Ah!
Ni nani akuelewe? Ni nani utamweleza shida zako akusikilize? Ushahidi huna, ushahidi hauna. Oh, oh, umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Atafute wale, atafute wavae, mahitaji ya
Mume wangu,
Naam mke wangu.
nini tena kimetokea? Wale jamaa walikuja kukuulizia siku ile, si walisema tu kwamba wanakuhitaji kwa ajili ya mahojiano?
Kwa kweli mke wangu, yani mpaka sasa hivi sijui hata nikwambie nini, lakini ndio limeshatokea. Ndio limeshatokea mke wangu. Katika harakati zangu za mihangaiko yangu ya udereva taxi. Baada ya kuianza safari kuelekea sehemu hiyo alipotaka nimpeleke, njiani aliniomba simu ampigie mtu, lakini kwa bahati mbaya yule mtu hakuweza kupatikana. Na baada ya hapo alinirudishia simu mke wangu. Nikachukua simu yangu nikaweka mfukoni nikaendelea na safari. Safari yetu ilienda mpaka sehemu husika ambapo alitaka nimpeleke. Nikamshusha hapo Mbezi Lodge, mimi nikageuza nikaelekea kijiweni kuendelea na harakati zangu za mihangaiko. Lakini huwezi amini mke wangu kilichotokea. Yule jamaa huko Lodge alipokuwepo kuna mauaji yalitokea ya mwanamke. Na mauaji yale huwezi amini nimeambiwa mimi ndio nimeyafanya na maaskari polisi waliokuja kunichukua nyumbani.
Mungu, mbona kesi kubwa sana hiyo mume wangu? Utafanikiwa kweli kutoka katika kesi hiyo?
Ni kweli ni kesi kubwa mke wangu, lakini kwa sababu sijafanya na upelelezi unaendelea, usijali mke wangu. Muda ukifika haki itaonekana. Usijali, kuwa mvumilivu, kuwa mstahamili. Na imani kabisa mke wangu nitashinda hii kesi.
Oh,
Tuna maaskari wanaendelea na upelelezi. Hivyo basi mimi nakuahidi mpenzi wangu nitarudi. Usilie mke wangu. Naomba usilie, naomba uwe strong.
sawa, mimi nakuombea,
Amin.
nakuombea Mungu akufanikishe utoke,
Amin.
kila kitu kiende sawa.
Amin.
Na Mungu akufungulie njia upate kutoka. Mimi na mtoto wako tunakuombea.
Ndiyo. Ngoja. Mtoto wangu anaendeleaje? Mtoto wangu anaendeleaje mke wangu? Mtoto wangu anaendeleaje mke wangu? Usijali mke wangu, nakuahidi nitashinda hii kesi. Hata mimi nimekumisi sana. Nimemisi mwanangu. Nimemisi nilivyokuwa namsikiliza mwanangu akiwa anadunda tumboni mwako. Hivyo basi nakuahidi mke wangu, nitapambana dhidi ya hii kesi, nitashinda. Kuwa na amani, kuwa strong. Ili mimi nishinde hii kesi, lazima wewe uwe strong. Nakutakia kila la heri nyumbani.
Nashukuru, nakuombea pia wewe uwe salama.
Asante sana.
Mbona maisha haya yanaenda kombo? Mbona sielewi, naona kama ndoto. Hivi mimi nakosa gani? Oh.
Babu, yalionikuta mimi sikutegemea kama ingekuwa hivi. Nimeamua leo nikuhadithie nini kimetokea. Mimi nilikuwa na ukaribu na binti mmoja maeneo ya nyumbani pale tunapoishi. Sasa yule binti alinizoea sana sana, na alikuwa akinisisitiza mara kwa mara kuwa mjomba wake anamtaka kimapenzi, lakini hili swala mimi nilipuuzia. Nikamwambia kama mjomba wako hawezi kufanya mambo hayo. Baada ya masiku kwenda, huyu binti akapata ujauzito, lakini kwa kuwa alikuwa anamwogopa mjomba wake, ikabidi anisingizie mimi. Akamwambia baba yake kwa mimi ndo nimempa ujauzito. Na sijui mimi nitatoka lini.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Kama unavyojua kumpa binti mwanafunzi mimba ni miaka 30 jela. Na sijui mimi kama nitatoka. Sijui kama nitatoka. Sijui kama nitatoka.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Ndugu yangu, maumivu niliyokuwa nayo mimi hapa kwa kweli hayaelezeki. Hayaelezeki. Na si kwamba naumia kuhusu mimi leo kuwa hapa mahabusu. Kaka, familia yangu. Hivi mimi ninavyoongea na wewe sasa, sijui kitu gani kinachoendelea kule nyumbani kuhusu familia yangu. So kaka, naumia sana. Naumia sana. Lakini mimi nikutie moyo, pia tujitie moyo kwa pamoja. Hakuna chenye mwanzo kisokuwa na mwisho kaka. Imani yangu kubwa inaniambia kwamba tuna uwezo wa kushinda hii kesi. Kwa hiyo kaka, nawaza kuhusu familia yangu, sijui mke wangu anapitia nini huko, ujauzito aliokuwa nao, hali yake.
Pole sana. Pole bro. Hii yote mitihani ya Mungu. Mungu yeye ndo anatupangia, anatukadiria mitihani. Kila mmoja anakuwa na mitihani yake. Cha msingi ni kukazana, kuomba. Tutarudi katika shughuli zetu na maisha yetu. Hivi si halali yetu. Sisi hatukutakiwa kuwa maeneo haya. Naelewa.
Kaka inauma, kaka inauma, kaka inauma. Asikwambie mtu blaza. Kuacha mtoto yuko tumboni. Tumboni na mwanamke wewe uko kwenye hukumu ambayo haikuwa ya kwako. Inauma bro, inauma. What happened kuhusu familia yangu? Nini kinawakuta kule?
Naumia sana ndugu yangu kwa kweli, lakini najikaza kwa sababu mimi ni mwanaume.
Tulieni.
Naumia sana ndugu yangu kwa kweli, lakini najikaza kwa sababu mimi ni mwanaume.
Tulieni. Kimya humo ndani. Sitaki kusikia mtu anafungua domo lake. Sisi tumeelewana?
Boy, vipi?
Oya babu, vipi?
Mbona shobo nyingi, msinifuatilie bwana.
Afande, nilikuwa nauliza kuhusu kesi ya mume wangu. Je, inaendeleaje mpaka sasa hivi?
Usiwe na wasiwasi, umenielewa? Kesi ipo katika upelelezi na kama atagundulika ana hatia ataachiwa huru, kuondoa wasiwasi kabisa.
Sawa, naelewa, lakini nilikuwa natamani nipate mwanga angalau tu kidogo kuhusu labda nini kinaendelea mpaka sasa, nini kimefanyika.
Kama nilivyokuambia, usiwe na wasiwasi.
Shoga yangu, udugu wangu, wewe vipi?
Mungu wangu. Yaani nina mawazo. Unajua hata ulivyoniita hata sijakusikia mwenzio. Nina matatizo, yani wewe acha tu yani.
Matatizo gani? Au kashaanza kupiga mateke wewe huko?
Kwani hujasikia?
Nini tena?
Mume wangu amekamatwa ni muda mrefu sasa.
Kakamatwa?
Hujasikia?
Sijasikia shoga yangu, nakwambia mtaa ulivyo naombea, lakini hata hajanikutia. Nini haswa?
Ni mambo tu ya ofisini kwao huko kazini, sijui hata alikutana na nini. Polisi wakaja wakamchukua nyumbani. Yaani hapa nilipo sielewi hatima yake, ndo nazidi kufuatilia. Yaani hivi unavyoniona hivi, nimetoka kukutana na mpelelezi anayepeleleza kesi yake. Yaani sijui mwafaka wa mume wangu mpaka sasa hivi ni nini.
Pole mwa shoga yangu, yaani usife moyo kabisa. Unajua mimi nawe tumetoka mbali, si ndio? Mimi labda nikushauri. Unajua kila kitu kinachotokea kinakuwa na sababu, sawa? Kama kweli kafanya tutajua ama itajulikana, na kama sio yeye kafanya pia itajulikana. Kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kusimamia kesi ya mumeo. Yaani mimi ninakupenda na nitakusupport kwa kila kitu, ila ninachokuomba, kama ukiwa unaenda kituoni kuendelea kufuatilia kesi ya mmeo, nipitie, twende wote, mimi na wewe tunafahamiana muda. Yaani nashangaa mpaka leo kwa nini hujaniambia, ndio nachokishangaa zaidi.
Sawa rafiki yangu, nashukuru. Mimi nitakujulisha.
Pole mashoga yangu eh.
Asante.
Umasikini apatacho kwa siku, familia iende, wataishije sasa? Familia itaendaje? Yeye ni nguzo, yeye ni kila kitu. Atafute wale, atafute wavae, mahitaji ya nyumba, oh, ni yeye anategemewa.
Sina. Matumaini yake sasa yako wapi?
Wewe mwanangu. Ah. Sasa maisha sasa hivi mwanangu matamu kweli yani. Ah. Sopo.
Unajua kama una shida gani wewe?
Mambo gani?
Yaani wewe mwanangu shida yako hii moja. Na hiyo haijawahi kuishaga yani kwa jinsi mimi ninapokujua wewe. Yaani wewe kila siku ni maisha kwako matamu. Hamna siku maisha mabaya, lakini kila siku nakukuta mazingira hayo hayo. Yaani utamu wake nini?
Ah. Yaani life yenyewe kwanza ilivyokaa ndugu yangu. Eh? Kwanza ukikaa hapo unachokitaka unakipata. Ufanya kazi kidogo hela. Eh, watoto wazuri wazuri nini? Oh, ni maisha na kuwa matamu kabisa mwanangu. Au unaonaje?
Lazima ujue kitu kimoja. Unajua mtu akiniambia mimi maisha matamu naweza nikamuelewa kwa sababu mbili au tatu. Sio, unanielewa vizuri. Cha kwanza nimuone mazingira yake yanabadilika. Cha pili nijue nini anachokifanya cha msingi ambacho kinaonekana hata kituonyesha kile sisi tunakiona. Lakini sio naambia maisha matamu rafiki yangu, tuko hapo kwenye mabanda ya watu hapa tunakaa. Tunapata ubaridi tu hapa. Aliojenga si hatumjui. Au mwanangu ya kwako.
Ya kwangu wapi ndugu yangu? Ndo najichanga changa kwanza.
Alafu ananiambia maisha matamu.
Ndo najichanga changa hivi bukubuku hivi tunavyovipata hivi. Si maisha matamu, riziki ulichokipata ndugu yangu. Eh?
Sawa, lakini kila mtu ana mtazamo wake.
Oya. Rasto yule mwanangu yule. Umeona Rasto? Chiziboti.
Kafanya nini?
Oya. Braza yake ameisha mwanangu yuko Central kule. Mwanangu juzi kati mwanangu si nimenasa mwanangu pale maskani pale kati. Nilikuwa navuta mibangi yangu kama kawaida. Nikapelekwa Central huko. Braza yake na yule chali mwanangu si nimemkuta kule.
Hebu ngoja kwanza. Walikamatwa?
Kama watu eh. Kwa Central juzi.
Umeona sasa? Alafu unasema una maisha matamu hivyo.
Sasa ndo kwenye maisha matamu yenyewe ndo hayo hayo.
Kwa hiyo ndo maisha safi unaosema wewe. Ganja.
Ndo starehe babu.
Kakake imekuwaje sasa?
Oya. Kaka mchizi amepigika sasa hivi. Kaisha. Eh? Sio ndo alikamata kwenye ile kesi ya mauaji ile.
Oya. Kwa hiyo ndo kuniambia mwanangu umemwacha.
Oya mwanangu sio poa. Mchizi kaisha. Unajua kuisha? Juma ambayo unamuona juzi sio leo. Mimi nakwambia. Mchizi hivi atamaniki.
Oya. Yule jamaa si ndo ana demu yule mwenye mimba, yule demu waitwa eti kidogo hivi nini, demu fulani hivi.
Eh, sio ulimtongozaga wewe?
Ah, babu, mpaka useme na wewe mimi sijui.
Akakatalia. Kwa hivyo sasa ujue. Yeye kamwacha kule na mimba yake.
Oya. Sasa kwa mazingira ya demu itakuwaje rafiki yangu na mtaa wenyewe mazingira yenyewe kama anapokuwa rafiki yangu haya inakuwaje?
Sasa ndo kama hivyo na hajulikani siku ya kutoka.
Oya, sikiza bwana. Unajua kuna vitu vya kuongea hivi. Oya, kwa hiyo mshahidi kweli alitenda yeye, aliua au ilikuwaje?
Sasa mambo mengine hatuwezi kujua.
Basi usingeniambia sasa na wewe sasa.
Sasa mimi nitajuaje kama kweli kafanya? Kwani nilikuwa naye? Eh, ndugu yangu naye bwana anataka sasa.
Ah, ila mwanangu.
Anataka sasa.
Yule demu mwanangu kwanza mazingira yake. Kuna siku moja mimi nimemuona yule demu. Oya, anakavaa kajifunga kikanga si huyu nani?
Kitamba fulani kile.
Kikanga fulani afu ana kidela kimepasuka hivi, kitumbo kinazidi kukua.
Kavana dera. Afu.
Oya, akachoka vibaya, unajua vumbi.
Aha, ule ule. Sasa bora eh. Mume wake ndo kaisha. Mbavu tu zinaonekana huko mbavu.
Sema na yule mjomba alivyokuwa ile snare snare yule.
Eh.
Mbona kazi ipo?
Kazi ipo, haijulikani siku ya kutoka.
Mchongo shakuwa mchongoma.
Sasa mwanangu sikia nikwambie. Wewe cha msingi. Chukua ngoma ile, elezea.
Ngoja nikwambie. Mimi ngoja nikuache. Sawa. Sababu mwanangu mwenyewe kwanza una nuksi.
Nikusikie tena ndugu yangu.
Alikuwa selo nani?
Hai ni kazera na nuksi.
Nikae na wewe hapa?
Kaa na mimi tupate hela, tupige michongo ya hela ndugu yangu, acha hizo.
Sawa. Ngoja nikuache mwanangu nifuate Visco kwanza ili mambo mengine yaendelee kutokana kuna mazingira moja mbili tatu.
Eh. Basi kama kawaida yangu mimi wadudu bondeni kule na 5 now.
Kule kule tena. Fresh. Dua kali.
Pamoja.
Endelea mwanangu.